Niliambia nyinyi kitambo that I'm the only person who doesn't beg. I support you with a reason. I ignore you with a reason. Sasa hapa nataka niongee kitu ambayo nimeona hapa ambayo inaniudhi zaidi. Fred, I want to start with you. Usilete pusi hapa. Unanielewa? Usilete pusi hapa. Juzi hapa ukatongoza shosho wawili. Sasa usilete pusi hapa. That's number one. Na usilete mambo ya DCI hapo. Na usilete mambo ya bunduki hapo. Kama ni mambo ya DCI, Sina Dave and Apostle, acheni Fred huku kama atatoboa. Mwacheni ni huko. Nyinyi kimbieni tu, pup, chuke bot. Pita hadi Kongo. Pita hadi Kongo na bot. Manake huwezi leta sira kwa kazi ambayo umejua wewe ndio utasaidika. Being Mavingumu die, wewe ndio utasaidika. Because Mavingumu cannot approach Sina Dave. He fears Sina Dave. Champe fears Sina Dave. Brabu fears Sina Dave. So you are the target. Now watch your fala. Fred, you are the target. Sasa watch your fala. Hii nakwambia, najua utaona hii video siku moja. This, I'm going to tell you this. It will help you in future. You are the target, not Champe, not Champe. Champe ni mchawi. Not Sina Dave, not Apostle Joshua. Not even Tycoon. You are the target in this mission. And wewe ndio umeweka Apostle Joshua and Sina Dave to go there. So, lakini alafu usikuwe na sira sijui huyu mama alikuroga, alikupeleka pale ukarogwa. Usikuwe na hiyo mentality. People do change. Huyu mama amechange. So msimpeleke mbio, usipigane na watu. Dave is very wise. I like the way Dave is wise. Dave is speaking like Dave akona wisdom. This Dave is very wise. Sasa unapeleka huyu mama na nguvu na upepo mambo mengi. Unampeleka na bia chakula. You need to let that woman to refresh her mind. Eh? Watu wanakuanga wachai watu wengi lakini baadaye si wanabadilika. Eh? Wewe ulikuwa umerogwa. Ni kama unasahau hao waganga wanakaaje. Sasa wewe nakwambia hivi. Acha mambo ya DCI. Hapo mtu umeenda kimungu. Maanake hata tukikuja hapo, tukifika hapo, bravo huyo bravo kuja, huyu mganga kuje. Eh? Bravo kuje, mganga kuje hapo sasa. Bila huyo DCI, bila huyo Apostle Joshua and Sina Dave, utaenda tu. Utarogwa na utaenda na utakufa. Na wewe ndio wewe utanyoroshwa, wewe utanyanyaswa. Sasa imagine, ona venye Bravo ananyanyasa Ibrahim. Hata hakuna kitu Ibrahim anamfanyia. Sasa sembuse wewe Fred ukipatikana ndugu yangu venye uli yangu Bravo kwa miti kule, utafanyiwa nini? Ona venye Charles, hata hakuna kitu mbaya Charles alifanya. Imagine wameonga Charles. Wakisaonga Charles tena hii pesa Charles hajakula, wakachukua yenyewe kwao tena. Alafu tuona ona venye wananyanyasa Charles. Imagine. Sasa sembuse wewe ndugu yangu. Na wewe ndio umeona.